Salaam na kubwa zaidi ilikuwa ni Barbara kutoa lugha ambayo isiyompendezesha afisa huyo wa TFF Jacqueline. Lakini katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi na kufikia ukomo, tunaona hapa karibuni pia Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, alifika katika kituo cha polisi cha Oyster Bay, na baada ya hapo hatukupata mwendelezo wa taarifa hiyo. Lakini leo mahakama ya michezo, kwa kufuatilia kwa kina zaidi, tunayo taarifa hii. Sasa taarifa hii iko hivi: kila kitu hivi sasa kipo shwari. Kwa nini kipo shwari? Ni miongoni mwa wadau wa kabumbu nchini Tanzania ambaye huyu ni mwenyekiti wa Sipu Tanza Musa Kisoki, pamoja na jopo lake na wengine wengi katika kuhakikisha kwamba soka linachezwa na migogoro inakuwa haipo. Wamewaita wawili hawa na kuketi pamoja, na sisi lengo letu ni kutaka kufahamu katika hicho kikao ambacho wameketi nini ambacho kimejiri na nini ambacho wamekizungumza. Katika laini hapa tunaye Musa Kisoki, karibu.
Ni kweli sisi tulikuwa ni washiriki katika kuwakutanisha Barbara Gonzalez pamoja na Jacqueline kuhusu mgogoro wao wa kesi iliyoko polisi. Kitu chote hiki kiliinjiniwa na Bwana Philemon Ntairaje ambaye tuliwezesha kuwakutanisha wa mabinti tuweze kuzungumza na mwisho kuweza kutatua mgogoro wa kesi iliyoko polisi. Ni kweli kabisa, na ilikuwa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita.
Na katika kikao hicho pengine kubwa lipi ambalo mmelizungumza ama mmelisuluhisha? Manake wadau wa kabumbu ndio wanapaswa kufahamu, bado ngoma ngumu ama wamerahisisha?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote walikuwa wanaelewa nini nia yetu. Nia yetu ilikuwa ni kuiondoa kesi iliyoko polisi iliyokuwa inamhusisha CEO wa klabu ya Simba ambaye mpenzi wetu wa michezo aliona ni sawa kutokuwepo hiyo kesi. Tuliwezesha hao wawili wakakaa wakazungumza, wakamaliza tofauti zao, wakapeana mikono, wakakumbatiana na kisha siku ya Ijumaa kwenda kufuta kesi husika polisi.
Kwa hiyo nani amefuta kesi polisi? Nani ambaye amechutama kati ya hao wawili?
Sio swala kuchutama tena. Unajua mnapoitwa kusuruhishwa anakuwa hakuna mchutamaji. Lengo letu sisi lilikuwa ni kumaliza hii tofauti, na lengo pia kubwa lilikuwa ni kuwezesha hii kesi ikafutwa polisi. Wote tulizungumza mambo mengi yanayohusu mpira, tulizungumza kanuni zinazoendesha mashindano, wapi Barbara alikuwa akakosea, wapi yule binti alipaswa kufanya nini, na kibaya zaidi watu walihusisha kabisa ile hukumu aliyoitoa bodi ya ligi kuhusu Barbara haihusiani kabisa na hii kesi. Hii kesi ilikuwa ni yeye yule binti Jackie alienda polisi kutafuta usalama wake, kwa sababu tayari alikuwa anatishiwa kwenye simu, kwenye mitandao hii alikuwa anatishiwa. Kwa hiyo alienda polisi, na polisi walipomuuliza anataka nini, alisema mimi nataka apology kwa sababu tayari nishachafuliwa kwenye mitandao, kitu ambacho nilikuwa nafanya ni kazi ambayo nilitumwa niifanye. Dada naye akakubali hilo swala, akaomba samani, na yule binti pia akamuomba samani Barbara kwa kumpa misosko polisi, wakapeana mikono na kitu ikaisha. Ni hivyo.
Kwa hiyo kwa ufupi, amani imetawala, amani imetawala.
Amani imetawala mno. Na mimi pia ningechukua fursa hii kuwaomba wadau, kama hivi vitu kwenye michezo huwa vinatokea, tofauti huwa inatokea, lakini kitu ya muhimu sasa hivi wadau ni kutazama mustakabali, vipi soka letu litaenda mbele zaidi, kuachana na mambo ambayo tayari yashapita na wenyewe wameridhia kumaliza tofauti zao.
Nam, huyo ni Musa Kisoki, miongoni mwa wadau wakubwa kabumbu nchini Tanzania, na yeye alikuwa miongoni mwa wale wadau ambao walihusika katika kikao hicho, na hatimaye Jojo pamoja na Hans Rafael, kila kitu kiko swadakta wa swadakta. Kwako Jojo.
Nadhani ni jambo ambalo kama limefanikiwa kuisha kwa amani ni jambo la msingi.
Ndio,
Kikubwa ni kila mmoja alifanya aidha alifanya makosa kwa upande wake au alikosea kwa upande wake, lakini cha muhimu ni kwamba limeisha katika mantiki ambayo ni inajitosheleza kwa pande zote mbili.
ndio.
Na of course ukimsikiliza vizuri Kisoki anakwambia na hata aliyekuwa amefungua kesi dhamira yake ilikuwa ni nini, imewekwa wazi.
Kwamba dhamira yake ilikuwa ni usalama wake kutokana na vitisho ambavyo alikuwa anavipokea kwenye simu na vitu kama hivyo, lakini cha msingi ni kitu ambacho kimeisha katika namna ambayo tunasema ni ya amani.
Yeah. Kabisa. Limemalizika katika msingi wa amani kabisa.
Yeah.
Hans, lazima soka lichezwe, lakini migogoro haiepukiki katika masuala haya ya kimichezo kwa ujumla wake, lakini japo hatuipi nafasi sana.
Yeah. Na ilianza. Ya, ni kweli, na haya mambo yapo tangu zamani. Yani unajua kwa wenzetu ambao walianzisha soka, sijui China, Brazil, Scotland, migogoro imekuwepo katika soka, lakini kuna wakati FIFA waliketi chini katika zile sheria 17 wakawa wanajadili kuongeza sheria namba 18 ambayo ni wisdom, busara, kwa sababu walijua busara ni kitu ambacho ni muhimu sana katika soka.
Ndio. Okay.
So nimefurahi kusikia kwamba Barbara na Jacqueline wameshake hands, wamepeana mikono, wamehug na wamemaliza tofauti zao. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinafata ni mahusiano ambayo ni mazuri, na sisi kama wadau wa soka tuna enjoy kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaleta sintofahamu kwa wadau wa soka kwamba inakuwaje tena CEO anaweza kutiwa mbaroni au labda anaweza kukutwa na hatia akachukuliwa sheria.
Kabisa.
Lakini kama wanasimba na wadau wa soka wanasikia jambo kama hili limetamatika kwa wema kabisa, nadhani ni habari njema.
Kwa hiyo Jojebu wale alikuwa amemwekea kinyongo Jacqueline, sasa waifungue mioyo yao, manake wawili hawa wenyewe hivi sasa nafsi zao ziko nyeupe.
Na kwa nini umwekee kinyongo kama wewe sio Barbara?
Ndio.
Mwenyewe kushtakiwa hajaweka kinyongo, na of course
Basi unajua tena hizi klabu hizi
yoyote ambaye alikuwa anaweka kinyongo ni swala la ushabiki ndio ulikuwa mbele, lakini nadhani Jacqueline alikuwa na haki yake ya kutaka kujua usalama wake unasimamia sehemu gani.
ndio. Ndio.
So hicho ndo ambacho alikuwa amekifanya.
Kwa hiyo sio mbaya, na hili limeisha, tusonge mbele zaidi ili kuhakikisha mchezo yetu kwa ujumla wake basi inafika vema zaidi. Naam, ni taarifa hiyo ambayo tumeanza nayo msikilizaji, na kama unaungana nasi hivi sasa, hii ni mahakama ya michezo ya Wasafi FM.